Nakufa kipweke, ila nakufa kishujaa, na nitakufa ndani ya nchi hii, na sijifichi wakati wowote. Ila mimi nimewahi kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wengine, si kwa sababu tulikuwa na urafiki nao moja, si kwa sababu nilikuwa waliniomba niwatetee, hapana. Tatu, si kwa sababu nilikuwa naelewana nao kwa kila kitu, hapana. Ubinadamu hakuna mtu unayemwelewa kwa kila kitu. Hata Mbarikiwa mchukie umchukiavyo, ziko nyimbo zake umewahi kusikia vizuri. Mchukie umchukiavyo, yako maneno amewahi kufanya vizuri. Halikadhalika, usidhani wewe ukiwa na watu walio karibu na wewe unafanya vizuri kwa kila kitu. Ni Askofu Gwajima, baada ya mambo kuwa magumu, alipopinga sana chanjo, baada ya mambo kuwa magumu, akina Anthony Oskero wanajitokeza wanasema ni ukabila, ni watu ambao hawakubaliani na rais kwa sababu ya ukabila. Niliongea nikasema hapana, chanjo tumeipinga wakati wote, hatubadilishi. Tumepinga makusudi yake, nia yake na ugonjwa wenyewe. Kama ubunge wa Gwajima ni lazima asiongee jambo ambalo anajua ni jema, basi kadi ya CCM chukueni na ubunge chukueni, ila wito wake mwachieni.
Kawe Askofu Josephat Gwajima alifika katika viwanja vya Bunge majira ya saa 6 na dakika 35 kuitikia wito uliomtaka kufika mbele ya kamati ya maadili na madaraka ya Bunge ili kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya Bunge.
Shahidi, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hicho mheshimiwa.
Naomba nitumie hiki.
Kuna kiti chako hapa, kuna utaratibu ambao umepangwa.
Naomba nisikitumie mwenyekiti.
Ni sawa.
Naomba nitumie hiki.
Ni sawa. Kama unatumia hiko basi kisogeze hapo mbele.
Nakisogeza.
Tunaomba mtuondolee hicho. Alafu usogee hapa kwenye mic hiyo.
Kama kuna nyingine naomba pia nipewe nyingine.
Hakuna neno ni jamani, ukisha kwa nini? Hebu
Narudia tena, ubunge wa Gwajima na kadi ya CCM chukueni, ila wito wake mwachieni. Ametimiza wajibu wa mhubiri, yaani mhubiri wa neno la Mungu. Hivyo alivyofanya Gwajima ndivyo alivyotakiwa kufanya. Eze pointi hii kwamba kama kigezo cha kuwa mbunge na kuwa mwana CCM ni kuto kuongea kuwa Mungu ndiye kinga ya kweli na mponyaji wa kweli, basi chukueni vyote, mwachieni Yesu. Kuja kuonana akasema, hujui ni kwa jinsi gani jambo lile ulifanya kuwa jambo kubwa na liliokoa vitu vingi na hatari nyingi. Sabaya niliimba wimbo nikasema, hata kama nikosea, sisemi ya kukosea, tumchukulie kwamba ulikuwa ni utoto.
Namwombea msamaha Sabaya kwa yeyote aliyekukosea. Namwombea msamaha Sabaya kwa yeyote aliyekukosea. Wo, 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 wo. Msameni Sabaya, msameni Sabaya. Wafanya biashara, msameni Sabaya. Wanasiasa, msameni kwa lolote alilofanya, msameni wenda alionyesha kiburi, ama alionyesha jeuri, ama alionyesha umwamba. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya.
Wahi kuongea huko nyuma wakiwa wametafuta hifadhi kwenye nchi zingine.
Mimi nimeongea yote wazi wazi, nikiwa eneo la wazi Mbeya, kanisani Isyesye. Hii ni tafsiri ya kwamba sikuongea haya, sijaongea haya, sitaongea haya kwa sababu ya hila, kwa sababu ya uadui na mtu. Nimesikiza mahali kwamba sasa tunajadili maadui zetu, nikasema ikiwa nimewekwa kwenye kundi la maadui, hapa sitoboi, hapa siponi, vinginevyo Mungu tu na nguvu zake. Muache apigane Mungu wakati Mungu ametaka wewe upigane kuondoa uonevu, kuondoa maumivu kwa watu wengine. Isaya anasema unapoona mjane na mtu ananyanyaswa, anateswa, piga kelele, mtetee. Mimi nilikuwa nawapinga, lakini Tundu Lissu alipopigwa risasi, mimi ndo mhubiri peke yangu Tanzania na huenda duniani niliyesema uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Pole Tundu Lissu kwa yaliyokukuta, na pole mtu yoyote uliyewahi kufiwa ama kukutwa na hali kama hii, popote ulipo. Poleni mnaouguza na mliouguza, poleni mliowahi kufiwa kwa sababu mtu mmoja au watu kadhaa wamesababisha kuumia. Yeyote uliyehusika, yeyote uliyetekeleza. Narudia tena kusoma maandiko haya, auaye kwa upanga atakufa kwa huo, bila kujalisha una nafasi gani wapi. Jua yuko Mungu mhukumu wa haki. Magufuli aliwahi kutoa maelezo kwamba wafungwa wamenyeke kweli. Wiki hilo hilo nilitoa wimbo nikasema wasimenyeke.
Leo pengine uko kwenye mtandao ambao hauwezi kukutia hatiani kirahisi kwa kosa lolote. Sote ni wafungwa watarajiwa. Baadhi yetu makosa yetu hayajaonekana tu. Baadhi yetu mitandao yetu ya sasa inao uwezo mzuri wa kupindua na kutetea sheria.
Wengine hawajakosa, wamesingiziwa. Nilizungumzia ukakasi wa Mbowe. Ndani ya mwezi husika Mbowe aliachiliwa. Ila mimi nakufa kiume, nakufa kipweke, nakufa kishujaa. Ramadhani, mfanyabiashara wa Kariakoo Muislamu, alipokuwa anapiga kelele kwamba nalalamika TRA wamenifanyia haya na haya na haya, nimelalamika kwa waziri mkuu, baadaye ikaenda kwa rais, bado hakuna hatua zilizokuwa zimechukuliwa. Mimi niliimba wimbo audio na video kwa gharama zangu bila kujuana na Ramadhani.
Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Apewe haki yake Ramadhani, apewe haki yake.
Ramadhani baada ya ule wimbo alipigiwa na watu kutoka Kigoma kwamba huyu mtu aliyeko Mbeya una undugu naye? Akasema hapana. Unamjua? Akasema simjui. Akasema akakuimbia wimbo. Akasema ala, kumbe ndio maana nimeona hatua kadha wa kadha zimechukuliwa kushughulikia swala langu, hata kama hazikufika mwisho, lakini zilikuwa zimepiga hatua kubwa sana. Ramadhani ndipo aliponipigia simu na kusema, mtu wa Mungu, mimi ni Muislamu, lakini nakushukuru sana kwa utu wako huo, kwa wema wako huo. Na kufa kipweke, na kufa kiume, na kufa kishujaa, na fia ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa kumbushe tu, sina maana niliwatetea ili na wao wanitetee, niliwatetea ili nionyeshe waweza kumtetea mtu yoyote hata kama hana ukaribu na wewe. Sina maana mpaka wao wenyewe wajitokeze.
Wanitetee, wapige kelele kwa sababu mimi nipige kelele kwa ajili yao na kufundisha tu. Inawezekana wao waliwahi kuwatetea watu wengine, kuwapigania watu wengine, kuwasaidia watu wengine. Wale watu wengine hawakuwapigia kelele, nikaja mimi nikawapigia kelele. Nataka tu nikukumbushe ili ninapokufa ujue, ninapoteswa, kwa sababu kufa sifi kwa kuwa tu, sifi kwa kuwa tu nitauawa kwa njia unazojua nitauawa, lakini hivi nilivyowekwa hapa ni saa yoyote unajijua tu kabisa, lolote linatokea, na una maumivu ya mtoto wako kuuawa,